Darasa Huru. Gago wa Magogoni, Gago 1. Hassan Muhammad, Gago Munyama, Gago 1, the chosen one. Congratulations brother. Ikiwa na heri na sisi, ewe Bwana Mungu tuzawadie, ikiwa ina shari na sisi tuepushie. Ilikuwa kauli mbiu yako katika harakati zako katika kuanzia safari yako ya kutimiza malengo ya wana Magogoni na Wakenya kwa ujumla. Na sadiki kusema jamala, mtu ni utu, sifa ya ndege si mbawa. Umetudhihirishia hilo na ukatuaminishia kwamba kila mwenye kucha si lazima awe simba. Pongezi kwako Gago, mtoto wa mtaani mwenye sifa za uongozi balaa. Gago, kunradhi jamani. Mheshimiwa Gago, katika kila safari ya mafanikio huwa hakuna mwanzo mwepesi. Huenda ulipotangaza azma yako na nia ya kutaka kuwania kiti cha UMCA Magogoni, ukiachia Mungu na baba na mama, ni wachache walioamini Magogoni ingeweza kupata mkombozi, mtetezi, msimamizi shupavu, muadilifu, mwerevu, aso mkamilifu, mwenye mapungufu ila ana hofu ya Mungu. Yes, ni Gago Munyama. Uongozi unatoka kwa Mungu na wewe ni kielelezi tosha na chema katika jamii yetu. Umeweza kuiaminishia dunia kuwa kunao vijana walioongoka na walionyooka kwa malezi safi na salama. Sasa hivi Magogoni iko katika sehemu sahihi chini ya uongozi bora na sio bora uongozi. Uongozi wa Gago 1. Ndege mdogo kwa watu, kwao ndege mkubwa. Naam, hatukujali umri, hatukuchagua kimo, ila ushawishi wa maarifa yako, uweledi na kuelewa na kutafakari mambo na ajenda zilizoshiba nafaka ya maendeleo, sio ukoloni mambo leo, ndio uliokonga nyoyo za wana Magogoni na ikawa chanzo cha ushindi wetu kwako. Nisikilize Gago, Magogoni ina kila aina ya tetemeko la utulivu kwa sasa, chanzo kikiwa ni wewe bro. Usiache moyo wa wana Magogoni kama wanafunzi wa chekechea wanavyoacha mabegi yao pale wanaposikia kengele la mapumziko. Wataumia kaka, hawatakuchukia wewe, bali watajichukia wenyewe kwa kudhani wana mapungufu katika kufanya maamuzi. Wamekuamini hawa bro. Kaka, zisome changamoto za wana Magogoni, ukizimudu hiyo ndiyo leseni ya kudumisha mahaba yao kwako na kuishi nao. Tambua mtu hapimwi kwa wema tu. Kaka mheshimiwa, zile kauli za nikinukuu, Ee Mungu, jalia wazazi na walezi wetu wasikosekane muda ambao tunaanza kupokea ushindi wa zile amin tulizoitikia walipotuombea. Nikifunga nukuu. Unazikumbuka? Muda wake ndiyo huu sasa. Bro, washike mkono vijana, wafariji na kuwaheshimu kina mama, washirikishe kikamilifu wazee. Tambua mwenye radhi hasumbuki. Tunakuamini. Juhudi ni ladha ya kwanza kwenye maneno tunayostahili kusikia kila uchao tunapokutazama mheshimiwa. Tunatambua sawia, barabara ya riziki haina vumbi la uoga, wala watu hawana wingi wa kuiziba njia hadi isitufikie. Wewe ni chanzo cha riziki zetu, tunajivunia. Ni imani yetu kama ZaidiyanusuMedia kwamba huu ni mwanzo wa ukombozi kwetu. Tunakuona mbali zaidi na imani yetu chini ya utendakazi wako chaguzi zijazo, wewe ni mbunge. Niamini mimi kaka, hata mbuyu ulianza kama mchicha. Hizi ni shukrani za uamuzi wa kila jitihada na uvujaji wa kila tone la jasho na kukubali kwako mabega kutozidiwa na uzito wa majukumu kama mfalme wa himaya ya uvumilivu duniani. Huyo ndiyo Hassan mwana wa Muhammad, ndiye huyo huyo Gago anayezungumziwa leo. Kaka, katika wingi wa watu fitna haikosekani. Najua unalitambua hilo. Watumikie watu wako kiusawa na haki, na Mwenyezi Mungu mlezi atakuwa shahidi wa hilo. Kaka, mikono ya kiongozi mwenye nguvu ni ile inayobeba usalama wa wananchi waliomchagua na kumwamini. Twende zetu sasa. Magogoni iko locked. Gago tano fresh. Oi, wapinzani kateni simu jamani, kateni simu, tupo site jamani. Na nizidi kumshukuru mtunzi wangu Zuberi Busy Babylon, na mimi ni msimulizi wako ZaidiyanusuOJ.
Kusema bila kusahau pale Bamburi Ward tuko na watu wa Patrick Mbele. Wapi Wamama mtaacha mama mwenzenu, mama atapewa na mama wenzake, na rais Mombasa ni Raila Amolo Odinga. Asanteni.